And welcome to CapitalTalk, a program we hope will have an impact on the future of Kenya. Now, more than ever, I'm Jeff Koinange. Now, it's a brand new week of CapitalTalk, and our theme this week will be champions. That's right, our own homegrown heroes and heroines in various fields. And I tell you, you need to be tuned to CapitalTalk all week because we're going to be talking to some amazing, amazing Kenyans. Just like the one on the bench today when I keep saying it's only Monday. Listen up, because in this country, there's only one female boxing champion. One. She's got 3 world boxing titles. In fact, her record, 17 fights. She's got 11 wins, 8 of them by knockouts, 2 draws, 4 losses. One of them very controversial in Germany not too long ago when the entire crowd booed the woman who eventually won. But if you look at the videotape, you know the champion was from Kenya. Very recently, this award came by. WBC, the biggest, no other Kenyan, male or female, has ever won this title. She won this in 2006, but it arrived 4 months ago. Put that aside. Like I said, 3 boxing titles. Look at that. It's like I'm looking at Tyson, Ali or whatever. Women's International Boxing Federation. That's one of them. There's another one. This one is heavy too. World Boxing Federation, WBF. She holds the title. And a third one, IFBA. This woman is a champion. Kenya's only female champion. And she started off in an amazing way. I'll let her tell the story. Sit back and listen to a woman known only as Conje, as in Conjestina Achieng.
Hello.
Mambo, welcome to the bench.
Poa.
You're only 33 years old.
Thank you so much.
You're not even 33, you're still 32. And you're world champion.
I'm a world champion.
And most people have never even heard of you, Conje. Most people in Kenya, they don't even know who you are. If you walk down the street, they might not know who you are.
I'm telling you, ni sijui ni uchungu, something like that.
Yeah, yeah. Awivu.
Yeah. Sijui ninaweza iweka wapi. Nafikiria wanasikia wanajua penye wataiweka. But it's unfortunate.
Yeah.
Hakuna mtu yoyote anajua mtu kama Konje ana exist hapa Kenya. Na hizi title zote.
Titles. Conje, tell me, tuanze, how did you start? Ulianza lini? Ulianza aje?
Jeff, it's a long story and a sweet story. Ni tamu kweli. And it's a sad story.
Yeah.
Sometimes you can laugh and smile and laugh and cry. Boxing ilikuwa kama mchezo kwangu. By then nilianza at the age of 12 years old. That's when I started boxing.
Yeah.
I started boxing when I was still in school at the age of 12. Unajua nilianzaje? Nikitoka shule lazima ni make sure I have a short, niko na short kwa skirt. Naingia tu hivi, nyanyangu alikuwa na ndizi mingi. So boxing yangu nilianza kwa ndizi. Kupiga, nilianza kupunch ndizi, banana stem.
Yes. Paka inaanguka.
Mazee nilikuwa na chapa na make sure hii banana imeanguka chini. Hiyo ndio raha yangu. And that's when saa hizi naweza enda home niendelee na duties za nyumbani. Before ianguke, huyo si mimi. Sitoki hapo na giza inaingia.
Kwa hivyo ulijua kutoka mwanzoni, ulijua.
Yeah, ni kitu ilikuwa kwa dream, but haikuwa imetoka.
Yes. Yeah. Kwa vile ulianza kucheza ball kwanza, sio? You were playing football for a long time.
Yeah, before nilikuwa nacheza ball. Sasa hiyo ball pia ni ushago. Ni ball, boxing pia ndani. Vitu za nguvu. By the way, nilikuwa napenda kufanya vitu za nguvu. So nikaona, wacha nijicommit somewhere.
Yeah.
Ikanikujia sasa ni boxing. Ball nikachukua, nilikuwa nimetengeneza ile ya ushago. Nikaweka kwa fence ikae hapo, nimeificha. Nitaichukua baadaye. Sasa ikawa ni niko kwa ndizi. Ikawa mazee naharibu ndizi na ni chakula. What next? Conjestina ndio huyo mbio mpaka kwa ukuta. Now I was using the wall as a punching bag.
Yeah.
Nataka the reason why, because ndizi ilikuwa soft sana. I need something nikichapa naona na sweat. So Ikawa ukuta, nikaona hapa niko sawa sasa.
Yeah.
Na pia I was thinking now I'm okay. Madhe alinipata na mwiko, my God, on my back.
Yeah.
Oh.
Ati unachapa ukuta.
Ati naharibu. Unajua ni ile ya nini? Ile ya matope. Na penye kutoa udongo ni mbali sana.
Yeah.
Wamadha every Christmas wako busy, alafu Konje anaenda kuharibu.
Yeah.
Ah, hiyo lazima uchapwe. So now what next?
Yeah.
Kaona sasa hapa wakinitoa wananitafuta maneno. Kachukua gunia. Ndio hiyo nikaeka matope. Yeah, sandy soil.
So, yeah.
Yeah. Simiti inaitwaje hii nini?
Kamchanga.
Yes. Kiswahili pia sometimes naelewa. Nikaeka hiyo mchanga. Nimejaza. Konje ndio huyo akafunga kwa mti. Kasema hapa sasa nimefika.
Kila siku.
Every day hapo hapo. Na ninajua kuchapa. Hata sikujua kama boxing hivyo ndio vile punches hutupwa. Exactly vile nilikuwa nafanya. Ndio what I'm doing up to today.
It's like you were natural kutoka mwanzoni.
Yeah. Kutoka mwanzoni.
Aya, let's fast forward. Ulitoka Gem ukaja Nairobi aje?
So after hiyo nikasema sasa kitu nitafanya, nitaenda Nairobi. Kwa sababu najua mostly pia Nairobi ndio unaona hizi maneno za hizi vitu ka sports ziko nini, ukitaka life poa lazima uende town.
Yeah.
Kila mtu anasema Nairobi, Nairobi. Then pia mimi nikasema okay, now what I'll do, lazima niende Nairobi. Nikasema before nikuje Nairobi, kuna vijana wa area na wanaelewa Konje ni nani. Washaniletea gazeti. Ati Konje, hebu cheki huyu mdem. Si mdem ni Mkenya. Mdem amedhianywa. Namdhianywa na mdem wa UG. Hey. Jeff, nilichukua time yangu kusoma this paper. I took my time to read this paper. Nikaisoma. Nikasema, hey, lazima niende Nairobi. Hii haiwezekani because this thing happened in Nairobi.
Yes.
This fight took place in Nairobi.
Yeah.
I must go to Nairobi. Na nione vile hii maneno naweza fanya. Because haiwezekani. Mdemu wa Kenya hawezi kapigwa hivi na niko. I'm here.
Yes.
Sikukuwa nataka kujali maneno ya wazazi, kudepend on them, father give me this. I say I'm going to depend on my sweat and my sweat will give me. And it's giving me a little bit even now.
Yes.
Yeah. Nikamwomba tu mti nitengeneze nichome makaa. Akakubali. Sema kata hiyo. Nikakata that mti, kachoma makaa yangu. I sold the charcoal. Konje came to Nairobi with only 300 shillings per sack.
With 300 shillings.
Ilikuwa moja. Ikauza 100, 300 shillings.
Yeah.
Sikusema where I'm going. I did not tell anybody. My parents did not know where Konje is. Walikuja kusikia Konje anacheza boxing. Konje anacheza ball. Because when I came, ball pia nilikuwa ndani kidogo.
Yeah.
Sasa nikaona football is not giving me. Na mimi ni mtu, I need to survive. I don't want to depend on my parents. What can I do? Wacha nichukue kitu kimoja. Nika switch to boxing. Then I approached my first cousin. Story yake najua, watoi wake wawili wameajiriwa because of boxing. Moja yuko polisi, moja yuko prison. Then I said, mimi nikiingia hapa katikati, kwani mimi si mtu? Let me, wacha nijaribu. Nikamu approach, akanipeleka Mathare 4A. Hapo ndio penye akuna, he has a club there. Kuenda hapo, my God, my dear, ilikuwa ni kama sijui nimepelekwa wapi, kuteswa, pali kuteswa. Ni wanaume pekee.
Pekee.
Konje anapambana nao zoezi.
Walikuchapa.
Sparring ya kwanza karibu niseme I'm not coming back. Na hang gloves. Narudi kwa football. Say no, I can't give up.
Yeah.
Kesho yake nikarudi. Nilichapwa, nilichapwa, and by my third month Konje alikuwa pro, achapwi tena.
Unachapa wanaume.
Sasa hizo nachapana. Nikipewa ati sparring, cause lazima ufanye sparring before ufight, uende kwa fight.
Correct. Yeah.
Na wadhianya ukasema, nika nimewagauka wageuka.
Yeah.
Game yangu ya kwanza kupangiwa ilikuwa intermediate kwa game kubwa. Watu wa Mombasa wanacheza na Nairobi, Kisumu, hivyo hivyo. So mi nilipresent Nairobi na yeah, Nairobi intermediate. KO KO ati amekuja, ati amejichapilia, ati mi ni boxer wa nguvu.
Yeah.
Ajui namwangalia. Aliona ilikuwa tulikuwa tuende round ine because amateur is only four rounds.
Correct.
Two round.
Amekula.
Alikuwa shakula yake na vile alikula, unajua siku hizi anafanya nini? Na hiyo nilikuwa ni makosa, wangempatia nini, moral. Saizi anafanya kazi ya kuride, inaitwa hii ya baiskeli, ana ride baiskeli.
Yeah.
Alisema haezi akarudi boxing tena. Hii boxing ni yangu.
Then, God. Eh? E fight ya Germany. Let's go to that Germany fight, right? First of all, you took yourself there. Hakuna support kutoka Boxing Association hapa Kenya. Hakuna support yoyote au morale, hakuna kitu. Ulijipeleka.
Iko, they are there. Organization ya boxing iko, as well as nafikira ya organization, organization ya boxing iko, organization ya sports iko, because I'm a sports person.
Yes.
So inamaanisha when I'm going somewhere, I need to write a letter and take it somewhere, yeah, so that I can get support, of which I did.
Right. Okay. Ulipata?
No, I did the letter.
Okay.
Niliandika barua vile niliambiwa, niliadvisiwa niandike barua I take to Minister of Sports. I did. Lakini dakika ya mwisho kuenda Germany ilifika kama kuna chochote imetendeka. Nikaona ni mimi ndio naumia. Hii ni maisha yangu, though I'm fighting for my country.
Yeah.
What I'll do, na naipenda, I love boxing. Na mi nilianza kustruggle when I was still young. Nita manage tu, and with God everything is possible. I managed to go peke yangu to Germany, a foreign country.
Yes.
I've never been there.
First time out of Kenya.
First time out of Kenya. Hata sijui Kijerumani. Imefanya hata nikajua Kijerumani siku hizi kidogo. Yeah, I went. Nikaenda, wakanipokea.
Ukatrain huko kidogo?
Yeah, I was to go there earlier before the fight juu kukatch up with the weather, things like that.
Yeah. Yes. Yes.
Alafu tena because it was a big fight and I've never been there, so they offered me 3 months training there before the fight.
Yeah. Yeah.
Nikaenda huko, nikapewa trainer, everything, nikatrain na nilikuwa nimeiva mpaka hata walikuwa wanashindwa, eh. Na nikufurahishe because that weight was not my weight. Remember I told you I can fight junior middleweight, middleweight and super middleweight.
Yeah. Right.
And but that time I was junior middleweight.
Okay.
That's 7.
70 kilos.
I managed to add 6 kilos to make 76 kilos so that I can fight this lady. And she's a champion. Number one, top 10, number one.
And you beat her?
I beat her thoroughly.
Yes. Hata tukiona hiyo video unaona unamchapa.
Please, hata nakuomba tu, vile nilikuja na hiyo video, I managed nikapatia, I took that video to the Minister of Sports. Niliwapelekea. By that time ni Manzo was the, yeah.
Yeah.
Nipeleka, we watched it, all of us. Then I asked them, mnafikiria nani ameshinda hiyo fight mkiangalia? Na si ni kitu inaonekana umewin. Nikawambia ni huyu mdem ndiye amewin hiyo fight. Na wakaona ukweli anapewa the belt. Anapewa live.
Yeah. Yeah.
The same same tape nikaichukua. I think one of the medias, sijui ilipata kama ashaacha kazi, nikampatia at least A replay at least to show it, to show Konje huwa aongei tu, 'cause sometimes wanasema Konje husema tu.
Yeah. Just show it. Yeah.
Sasa nataka waone ukweli. Yeah, it is. Hata inji yangu mufanyiwa hivyo. Same thing to even the foreign country. Sasa hii career yangu nitaelekea naye wapi, my God?
Tutaionyesha. Lazima tuionyeshe. Konje, I want to talk more about that because that's amazing. And also the rematch. Si wamekataa rematch kabisa.
Yeah, wamekataa.
Wamekataa. Also, I want to talk about your foundation, the Conjestina Achieng Foundation, which you're doing some amazing, amazing things in Kasarani. Let's talk about that. First, let's take a break. Whoa, it's only Monday. We have a champ on the bench today. Look at all these belts. It's like a movie. It's like Ali Frazier.
Oh.
In fact, they call her Hands of Stone, Conjestina Achieng, Mano de Piedra. Whoa, like Roberta Duran. She is the female Hands of Stone, and she is the WBC champion of the world. No other Kenyan, male or female, has ever gotten this award. And guess what? Nobody's giving her any support. This is what we mean when we say we've lost our way as Kenyans. Konje should be a big star ambassador, but she's getting little or no support. I tell you, it's time to turn things around. The bench is just warming up like a heavyweight championship, and it's only Monday. Back in a moment. And welcome back to Capital Talk. I tell you, I love my job because when I run into people like Conjestina Achieng or Konje to most, I appreciate being a Kenyan. I wish more people would, because this woman is the world champion in several belts. She's got them all. And yet nobody gives her credit. She fights on her own. She goes to countries on her own. Nobody is willing to give her credit. Why? Maybe because she's a woman. Maybe because they don't care about boxing. But just like our athletes or our rugby stars or football stars, Konje is flying our flag high. And she's on the bench today, the world champion herself at 32 years old. And she has a fight on October 20th, her 33rd birthday. Coming up. Stay tuned. In the meantime, the champ, Hands of Stone, on the bench. Konje. So you started a foundation in Kasarani.
Yeah, in Kasarani.
How? I mean, you don't have much money. What made you want to start this foundation? Is it helping kids? Is it helping underprivileged people? Is it helping people in self-defense? You know, ulianzaje?
Jeff, nafikira ni vile nilizaliwa tu. That's me. Napenda hata kama ile niko naye kidogo isikuwe ni yangu peke yangu. Nataka nikule na watu. I love people. Mostly I love children. So the reason why niliamua kuanzisha hii foundation, hii Conjestina Achieng Foundation, ni sababu I have a feeling I need to give back to the community. You see, I'm heading to 33 now.
Yeah.
Yeah, on 20th October, I'll be 33. I'm not afraid to say it's my age. Kama nimezeeka, kama mi ni mdogo, it's me. That's me.
Yes, yes.
And I love it that way. So, masiku zinaenda. I should be giving back to the community. And that's what I'm doing now.
And they come, many of them, every day.
Every day, nakwambia that my foundation iko na vitu mingi sana.
Wengi.
The most thing, ile kitu sana sana haswa iko kwa hiyo foundation, nataka my legacy. Unaona saizi it's only me.
Yeah.
Saizi vile niliacha kufight hapa Kenya, boxing hakuna. Inafaa even if I'm not there, it's a sport and it's self-employment.
Yeah, it continues.
You see, hapo tunasaidia gava pia pande ingine 'cause kazi haziko.
Yes.
Sasa kujimudu kimaisha, mtu kama mimi, I'm not employed, but na survive.
Yeah. Yeah.
Yeah.
In fact, even the equipment, you don't even have any equipment. You have very little or any equipment. Ebu tuulize, how do you, what is this? What is this thing here?
Jeff, this is Conjestina Achieng, the first female boxer in Africa to hold 3 world titles. Anafanya kazi yake. Hii kitu, the reason why unaona nimevaa hivi uione, Niko na watoi wengi kwa gym. I'm like with the six schools kwa gym yangu. Na watoi wote nataka ni waserve the same. Ni watoi, niko na wamama, 'cause in my foundation ile kitu nafanya, I want to make it's making female boxing a tool for self-defense. Imepatikana wamama tunaumia sana, haswa watoto, maneno ubakaji, kidnapping, and that's what I'm now doing. I want to use boxing as a tool for defending them. Also, hawa watoi wanafaa wakuwe fit, physically fit, both of them. So uliuniuliza about this thing.
Yes.
Hii children are many. Tuna train nje. The gym is small. We don't have enough equipment. Sasa inabidi nitumie ujuzi yangu ili ni serve hawa watoi, ni waserve equally. Sasa hii ni kama punching glove. Huyu akivaa atatoa apate mwingine, that way, that way. At least wakienda nyumbani waambie mama Konje alitufundisha vile tunaweza jikinga tukipatikana na wabakaji na tukavaa, tulikuwa tunavaa gloves. Yeah, 'cause anatumia boxing. Yeah.
Na mbona watu hawasaidii? How come nobody has come out to say, "Look, Conje, you're a champion, you're a world champion. Let's help you out"? Mbona, what is wrong with our people?
Okay, seriously, I don't know what's wrong with our people actually. But all in all, what I can say, it's you guys, the media, to expose Konje and to expose what Konje is doing. And I think that will help a lot. Yeah.
How much would, let's say, some person watching this program right now, Sonko Moja, anachapa, if he has, they have money and they want to support your foundation, what would make it work? What would you be satisfied with? Because you're still training yourself. Na bado una train hawa watu.
Yes. Yeah.
We huna trainer wako.
Yes.
You're doing everything on your own. How much would you want?
I'm doing. Yeah, approximately when I'm looking at it, I think I need something to do with 5 million. Because Jeff, nataka nitengeneze academy. Conjestina Academy. Yani nione makonje wengi 'cause already shajulikana Konje is a wrong number in this world. Because I'm now ranked number one. Wazungu wote from states, all the countries, Europe.
Yes. Europe, Asia.
Just imagine behind me.
When in number one?
I'm number one. And that's why also I'm requesting, kindly asking, this fight should take place because it's very important. Because I'm ranked number one, and if I don't take this fight, I've been offered a new belt as a first contender because I'm number one. And to be offered this chance, si rahisi, Jeff. Si rahisi, a new belt, na ni wewe ndio unapewa.
Yes.
Si Mungu anapenda Kenya.
Kabisa.
Mungu anatupenda vibaya sana. Sana. I've been offered that chance again.
Wow.
So this fight must take place. Na nimepewa, it's a mandatory. It has to. Ambapo nimepewa chance, I need to pay the money for this belt.
Yes.
Nimepatia period. If I don't, they'll give the chance to number two. Na wakipata number two this chance, I'll now be ranked number three. And Jeff, I've struggled. Recently, before nikuwe ranked number one, nilikuwa ranked number eight.
Wow.
Number eight. Na hiyo number eight ni upuzi tu, kupushiwa tu, hii kulaliwa tu.
Yeah.
Nimeshinda na anasema nimeshinda like that. But nimestruggle on my own na hizi fight zangu za Germany mpaka nikarudi kwa number one. You see, so sitaki ni lose hii chance 'cause kustruggle ni ngumu.
Yeah.
Boxing si rahisi, though naipenda, but si rahisi.
Si rahisi. Na trainer huna.
I don't have a trainer. I'm just like that.
So you're training yourself every day.
Every day.
Form yako iko aje sasa?
Okay, form yangu saizi vile na prepare kwa hii fight na asubuhi, okay, mu train mara nne per day. That's hiyo ni yangu. Sasa nikikuja nikaongeza za hizi watoi, it's like imejaa.
All day long.
All day long I must be in the gym. Na nafanya peke yangu.
Must be very frustrating ukiona wengine wanapewa accolades, wengine wanapewa nini, all kinds of things. Na wewe umestruggle, just to raise our country's flag.
Jeff, I'm telling you, sometimes mpaka najiangalia nikiwatch news nashindwa, am I really a Kenyan? 'Cause I have a feeling saa zile like the foreigners like athletics who run abroad or who lives abroad wanakuja kututembelea, something like that.
Yes. Yeah.
Red carpet, not knowing hata Kenya pia kuna maheroes ambapo upande wangu muona this is the way huwa naiangalia.
Yeah.
I look at it, kuwakaribisha is very important, na wanafaa wakaribishwe. Ni sisi mtu kama mimi namkaribisha, then they do the introduction. This is so and so, he's so and so, like that.
Yes. Yeah.
This is Conjestina Achieng, she is a world champion, something like that.
Yeah. Yes. Yeah. Na sisi tunaleta watu kutoka nje, tunawapeleka State House.
Yeah. So, imagine hata yeye pia anakuwa shocked, na sasa akiletwa tu peke yake anatawala tu, anafanya tu vile na tuko, we are there holding these big things, title, na si moja, mingi mpaka zimekuwa kwa wardrobe.
Yes. Titles. Na si moja.
Cheki zikage hapo, ni zangu, they are mine na nazipenda, so zikage tu hapo hivyo.
Yeah. They're yours. But yeah. Do you have any regrets about going into boxing, Conje? Do you have any regrets? Because it's been a struggle. It's been a struggle.
Sometimes I do regret, but sometimes I don't. Why? Because I love it. But I regret because I was having a feeling when I venture into boxing, it will change my life. It will give me a better life.
Yeah.
Sitakuwa na struggle. Itaisha.
Bado na struggle.
My dear, I'm still struggling. Because if I don't struggle, like now, if I cannot go deeply into my pocket,
Yeah.
the foundation cannot go on.
Correct.
Lazima. Au watoi vile nilikwambia bandage nini. So I have to go deeply into my pocket.
Yeah.
And deeply into my pocket, if I don't fight, the pocket is empty.
Yeah. Yeah. Tell me something. Your 11-year-old son, what does he think of what mommy does?
Yes. Hey, my son is a very humble son. Hata huwa tunasaidiana naye kwa gym. He knows everything. Ka siko ama nikichelewa kwa mkutano, anaendelea. She's happy. He is very happy. So supportive to me, because when I'm not in the gym, he takes over. Kwa hivyo, yeye sema, "Mama, jaribu tu, siku moja Mungu atakusaidia." That's what he normally tells me.
Gota, gota, gota. Well done, Conje. Well done. We will support you.
Thank you.
We will support you. And good luck on the 20th of October.
Thank you.
You're the true champ. Conjestina Achieng, are you listening? Is anybody listening? Come on. 5 million shillings is peanuts for many of you. Supporting our own first, number one in the world, female boxing champion. I tell you, sometimes we lost our ways. But that's why the bench is here to give support. Because Conje is giving back. This foundation of hers is raising a whole generation to be self-reliant. That's right, teaching them skills they would not learn anywhere else, while she is taking the fight out there as well. What a guest, what a show, what a champion. The bench this week is all about champions. Conje, Conje, hands of stone, up there with the best of the best. You cannot find these kinds of guests anywhere else unless you're in a gym. But right here on the bench, on the award-winning station, K24, where as always, we are, even in times of world champions, we are all Kenyan.
All the time.
Capital Talk is recorded at the Fairview Hotel, the country hotel in town.